Bado tupo maeneo ya Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, ambapo siku ya leo wana Young Africa wameamka na shamra shamra kubwa kabisa, na mmoja wa wana Young Africa tunaye hapa, tunazungumza naye maneno mawili matatu kuhusu shamra shamra zao za leo. Kaka, habari yako?
Asante. Sasa nimeamka saa 6.
Umeamka saa ngapi leo? Umeamka saa 6?
Saa 6 kamili ndo nimetoka kitandani.
Uvivu au kitu gani kimekuamsha saa 6?
Burudani tu, nimejikuta nilale kwa sababu nina furaha ambayo haikuwa na kifani.
Haikuwa na kifani, lakini kwa mujibu wa Simba Sports Club jana wamefanikiwa kutokana na mkandaji ikafanikiwa kuwakanda kama ilivyokuwa inastahili kwamba mkandaji atawakanda na kweli kawakanda. Unalizungumziaje?
Hiyo ilikuwa ni bahati kwa sababu lile goli kiukweli hata wewe unajiuliza walilipataje? Maana walikuwa sio kweli wapate goli hata moja. Ile ilikuwa wanakufa 10.
Eh?
Walikuwa wanakufa 10 kabisa yani.
10.
Yani Simba alikuwa anakufa 10 ile game ya jana.
Simba Sports Club wanakufa 10. Lakini adhabu imekuwa kubwa sana kwa sababu yule mkubwa mwenzio alafu goli 5 mzee, unajua adhabu imekuwa nzito.
Ni kweli, yani tulilazimika kufanya vile kwa sababu wao walitamba sana kwenye EF. Yaani walipowafunga EF waliamini kwamba sisi kama tulifungwa na EF hatuna uwezo wa kuwafunga Simba. Kwa hiyo tulikuwa tunangoja tumwadabishe ili aone kwamba sisi ni wakubwa zaidi yake.
Kwa ile ni adabu.
Ile ni adabu.
Tafsiri yake kwamba nyinyi wakubwa zaidi yao.
Sisi wakubwa zaidi yao. Yeah, na hata wakichukua, hata ikitokea bahati mbaya wamechukua ubingwa, hii haiwezi kufutika, itabaki kuwa historia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo bado una sintofahamu ya kuchukua ubingwa. Unaweza ukawa wewe hauchukui ubingwa.
Hilo sio kweli. Hiyo naongea kwa sababu ya ushabiki tu. Yaani kama tumeweza kwa wakanda 5, hawawezi kuchukua ubingwa. Ubingwa tutabaki kwa sisi daima, mbele nyuma mwiko.
Lakini siri ni nini hasa ya ushindi wenu wa jana, ushindi mnono kabisa? Siri ilikuwa ni nini? Benchi au wachezaji mmoja mmoja? Uzuri ulikuwa uko wapi pale?
Uzuri ulikuwa kwa bench, ulikuwa kwa kocha. Kocha ndo alikuwa amefanya mashamba, amepanga kikosi chake vizuri kiasi kwamba mpaka wachezaji wamefanya vile ambavyo tumetegemea. Na tuna imani na wachezaji wetu mmoja baada ya mwingine.
Mna imani na wachezaji wenu? Wachezaji wenu wa msimu huu ni bora kuliko ule uliopita?
Tuna imani. Wachezaji wa msimu huu ni bora kuliko msimu uliopita kwa sababu wachezaji wa msimu huu yeyote anaweza akashinda kama ulivyoona jana. Lakini msimu ule tulikuwa tunamtegemea fulani, lakini sasa hivi yeyote akiwa na mpira kule mbele anaweza kufanya maajabu.
Lakini wanasema kuwa labda ni kipa wa Simba Sport Club ndo shida, lakini ingekuwa sio kipa ingekuwa hakuna magoli kama yale, kutokana na kipa alikuwa na injury katikati hapa, alikuwa hayupo kwenye baadhi ya michezo. Kwa hiyo uzoefu ule haitakiwa wacheze Ali Salim. Kwa hiyo sio wachezaji, labda ni kwa upande wa kipa
Hapana, hapana, hapana. Yaani wao walikuwa na imani na kipa wao na ndio maana wakamtoa Salim wakamleta yule Manula. Waliamini kabisa Manula anaweza akamudu ile game ya jana, lakini mwisho wa siku kimewakuta walichokitaka.
kimwakuta ambacho ni
Walichokitaka ambacho ni magoli, tumewapiga 5 kiasi kwamba na lile 5 zimepigwa kwa sababu ya tarehe ya jana. Jana unajua tarehe 5. Umeona tarehe 5 tulikuwa tuwashinda.
kumbe tarehe nayo imewaponza.
Tarehe ndio imewaponza, tumepelekea mpaka tuwafunge magoli 5.
Tarehe kumbe ni moja ya kitu ambacho kinaweza kumponza.
Tarehe ni moja ya kitu ambacho sisi tumezingatia yani hilo. Yani ilikuwa tuwafunge 5 kutokana na tarehe tulionayo jana.
Lakini bado hamjavunja mwiko kwa sababu bado inasemekana wanawadai kwa sababu washawapiga 6-0, 5-0, nyinyi 5-1. Lile moja kidogo limeleta sintofahamu.
Ile moja ndio hicho ambacho tunajiuliza, ile moja wamepatapataje? Yaani kitu ambacho tunajiuliza wamepatapataje?
Alafu na mkandaji huyo huyo, mkandaji.
Na mkandaji huyo, lakini next time tutajua tunafanyaje.
Next time mtajua mnafanyaje.
Tutajua tunafanyaje.
Kimataifa mna hakika pia mtatoboa kutokana na hichi cha jana.
Kimataifa tunatoboa, wala hatuna shaka kwenye hilo.
Mnatoboa.
Kabisa tunatoboa.
Al Ahly sio timu ya kawaida.
Pamoja na hayo Simba Yesu wanajua hata timu ambayo hiyo wamecheza nayo Simba juzi kati wamekuja kutoa sare huku 2-2 kule tena wameenda kutoa sare. Kama wangekutana na Yanga, Simba wangejifunza kitu kwenye timu ya Yanga.
Lakini wanasema Yanga ndio kocha wa Yanga Gamondi alikuwa anaenda kujifunza mbinu kwenye baadhi ya mechi ya Simba Sport Club.
Hapo bado atakuwa anapoteza kwa sababu Yanga itabaki kwa Yanga. Alafu kocha wa Yanga anafanya vizuri. Na ikiwezekana kocha wa Simba aje ajifunze kupitia kocha wa Yanga. Kwa sababu yeye kocha wa Simba aje ajifunze kupitia kocha wa Yanga.
Kocha
Kwa sababu kocha wa Yanga ana mbinu mbadala.
kwa nini?
Anaweza akaangalia gemu tofauti na Yanga, alafu akajifunza kumbe hao wanacheza hivi, alafu mwisho wa siku akija kuingiza vijana wake anajua namna gani ya kupanga mashambulizi, alafu tukaja tukapata matokeo mazuri.
Moja ya mashabiki nguli kabisa wa Young Africa, wewe ulikuwa ipo ambapo jana mlikuwa pale uwanjani mnashuhudia kabisa kandanda live.
Yeah.
Wewe kwa upande wako uliona man of the match kwako alikuwa ni nani anastahili?
Yaani pale Pacome mimi nilikuwa nimemkubali asilimia 99.
Kwa nini Pacome asilimia zote hizo?
Pacome mipira mingi aliyokuwa ikimfikia alikuwa apotezi. Yaani alikuwa anacheza vile ambavyo mimi nataka, alafu nilikuwa nimeenjoy sana. Na ndio sababu hata leo mimi kuchelewa kuamka.
Kwa hiyo Pacome ndo amesababisha wewe kuchelewa kuamka.
Amesababisha mimi nichelewe kuamka kwa sababu yani niliamini kama Pacome akiwepo kuna vitu fulani nitapata burudani na mwisho wa siku nimeenjoy sana kwa namna ya uchezaji wake.
Pacome anaweza akasababisha kibarua chako kikaota nyasi leo.
Sio kweli.
Saa 6 mzee, kama mfano umeajiriwa kwa mtu atakiwa ufike saa 1.
Sio kweli. Mimi nimejiajiri, na ndio maana nikaona leo nilale tu.
Umejiajiri mwenyewe.
Nimelala saa 6, nimejisikia kuamka, ndo nimeamka naenda kwenye shughuli zangu saa hizi. Kama ningekuwa nimeajiriwa labda ningelazimika kuamka, lakini ningeidhulumu nafsi.
Unaenda vizuri kabisa.
Kwa sababu leo ni siku ambayo wananchi tunatakiwa tuamke kwa wakati ambao tunajisikia.
Leo
Ni siku ambayo wananchi tunatakiwa tuamke kwa muda wetu.
ambao mnaojisikia kuelekea katika ligi kuu ya Tanzania, mnaona bado mnaelekea ndoo kuichukua ndoo au bado katikati mnaweza mkashushwa hapo ambapo mlipo?
Ambao tunajisikia. Ndio. Kwa sababu mpira unadunda, lakini kwa namna ambavyo wachezaji wangu ninavyoamini tuna uhakika tunaweza tukachukua ndoo.
Mnaweza mkachukua ndoo
Tunaweza tukachukua ndoo.
kabisa.
Kabisa kabisa, kwa sababu wachezaji wangu hawayumbi. Yaani kila unayemweka pale mmoja moto zaidi ya mwingine. Kwa hiyo nina imani na wachezaji wangu.
Baadhi ya mashabiki nimezungumza nao wakaniambia walioniambia, na wewe nataka uniambie wewe dabi yako kwa sasa ni nani?
Ndio.
Kwa sababu kabla ya interview Simba walishawahi kuniambia na wanukuu, dabi yetu sio da Young Africa, dabi yetu sisi ni Al Ahly. Yanga wana dabi yao ambao ni Ihefu. Wewe kama mshabiki wa da Young Africa sasa hivi unajiona dabi yako ni nani hasa?
Dabi yangu mimi naweza kusema nipo pamoja na wanayanga wenzangu.
Simba.
EF sisi ndio dabi yetu.
Kwa nini Ihefu ndo dabi yako?
Kwa sababu ilishawahi kutufunga kipindi katika awamu iliyopita waliwahi kutufunga kama mara mbili mfululizo, na tunajua wapi tulikosea.
Mara mbili mfululizo.
Kwa hiyo cha msingi tutajipanga na tutafanya mabadiliko.
Dabi yako Ihefu kwa sababu Simba iko juu, kwa maana wameshacheza paka mtanange wa kimataifa, wamefungua AFL, au dabi yako kwa sababu Simba umemkanda goli nyingi sana, kwa hiyo hastahili kucheza na wewe tena?
Sijakuelewa kidogo hapo.
Dabi yako Ihefu kwa sababu Simba sio dabi yako kwa sasa hivi, kwa sababu iko juu kutokana na tayari wameshacheza mashindano makubwa kabisa AFL ambayo wametolewa kikanuni, au dabi yako Ihefu kwa sababu Simba umemkanda jana magoli nyingi, magoli mengi, ikawa kwamba Simba wako chini kuliko Ihefu.
Ndio. Of course, kwa sababu Simba kwa namna ambavyo matokeo yao yaliyotokea jana, namna ambavyo tumewaangusha, tumeona sasa dabi yetu hiyo EF, na namna tutakavyofanya sisi wenyewe tutajua, ili mradi kuhakikisha EF nayo tunawakanda kama vile tulivyomkanda Simba.
Naweza kumkanda Ihefu kwao,
EF tunaweza hata kwao anapigika. Kwani Simba jana sikafa kwao?
kwa sababu inasemekana Ihefu nyumbani kwao hampindui.
Sio kweli, sio kweli. Tunajua wapi tulikosea na namna ya kujirekebisha, tushajipanga. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Yaani EF hawezi kutusumbua tena. Kama EF alifungwa na Simba, Simba wewe ambaye jana amechezea 5, basi kazi anayo, ajiandae.
Unamzungumziaje mkandaji Kibu Dennis? Siku ya jana alikuwa mgeni rasmi, ule ugeni rasmi wake unazungumziaje sherehe yake kwa jumla siku ya jana?
Ile ni bahati ambayo amebahatisha, kwa sababu lile goli ambalo ameshinda Kibu Denis jana kiukweli hatukutegemea, na wala jinsi ambavyo imetokea ni makosa tu yalijitokeza ya kiuchezaji wa kipa wetu. Baada ya kupiga mpira mbele akajikuta akampigia adui, mwisho wa siku ndo akatengeneza mazingira, Kibu Denis akaja akasawazisha lile goli. Lakini tulijiuliza na tukasema hili liwe la mwanzo na la mwisho, mpaka dakika 90 hao watu wasipate goli tena, na ikawa hivyo, iwe mwanzo na mwisho kwa mechi ya jana.
Liwe la mwanzo
Yaani Simba wasipate goli lingine, walilipata ili iwe ili wasipate goli lingine, na ndio ikawa hivyo.
mwiko kupata goli nyingine
Mwiko kupata goli lingine, na tulitimiza wajibu wetu.
na mlitimiza wajibu wenu.
Tulitimiza kama ulivyoona.
Bwana, tumemaliza kuzungumza na ndugu yetu hapa anaitwa Michongo. Huyu ni Michongo kwa jina rasmi ambalo watu wanaitambua, Ali Hamisi, mshabiki nguli kabisa wa Da Young Africa, shabiki ambaye huwa hakosagi kwenye pale mpirani, kwenye mechi Yanga ikienda popote naye yupo.
Ali Hamisi. Wa Yanga.
Yanga ilienda si nchi gani sijui, naye nikamwona yuko jukwani, nikasema huyu jamaa sio po au huwa mnalipwa hapa?
Hapana, tulipo tunajitolea kwa sababu sisi tushakuwa mashabiki nguli. Kwa hiyo unapoona kuna mechi inakuja mbele yetu tunajipanga, tunaenda, tunaonyesha ushabiki wetu.
Bwana, noma sana leo wana Yanga wana furaha sana. Nadhani tumalizie hapo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani, all the way from MTV kubwa kabisa Mashwishwi. Nilikuwa nyuma ya kamera na ndugu yangu kabisa Chris Pacha. Thank